Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Magufuli inathamini sana na inawajali sana wawekezaji, hasa kwa mchango wenu mnaotoa. Mambo mengi, kukua kwa uchumi ni nyie, kukabiliana na changamoto ya ajira nyie. Leo hii Tanzania tunajivunia kuwa na usalama mzuri wa chakula, hatuna njaa, tuna mapungufu tu, lakini kazi hiyo imefanywa na nyie. Kwa tunathamini sana na kwa kweli tunawapenda sana wawekezaji. Ili mradi tumewambia Iringa fursa tunazo, na wakaribisha tena kuja Iringa kuja kuwekeza. Nilipokuwa napita kwenye mikoa mingine, nilikuwa nasisitiza sana umuhimu wa watumishi wa umma kufanya kazi kwa weledi, kuacha kuwasumbua wawekezaji, kuacha kuwawekea vikwazo wawekezaji. Nia ya serikali ya awamu ya tano ni kurahisisha mazingira ya biashara, na wewe mtumishi wa serikali ndio facilitator, ndio mwezeshaji wa mazingira hayo kuwa rahisi zaidi. Wakati mwingine unapoona kuna jambo halielewi, usije baadaye ukampiga penalty eti kwa sababu amekosea kwa kitu ambacho unakijua na ungeweza kumsaidia mwekezaji. Mtu anakuomba ushauri, anakuja anatekeleza, anapoomba ushauri jambo hilo kidogo hana uelewa nalo. Sasa katika kulitekeleza anaweza akaongeza muda, ukaanza tena, kwa kuwa nilikuambia siku 30, leo siku 45, penalty. Hata kama ni sheria, ni kumfrustrate mwekezaji. Kwa watumishi wa umma lazima tujitambue. Lazima tujitambue na tufanye kazi yetu vizuri. Turahisishe mazingira ya uwekezaji, tuwavutie wawekezaji, tuendelee kuwafungulia nafasi nyingi zaidi za uwekezaji. Kalima ekari 100, mwambie tuna nyingine 100. Na kama kuna mambo magumu yanamkabili, msaidie kuyafikia ili muweze kuwekeza. Malengo haya ni yale yale ya rais wetu Daktari John Pombe Magufuli ya kuzalisha mabilionea wa Kitanzania, na inawezekana. Inawezekana. Sasa hivi taifa letu tunaanza kuona Watanzania tunaanza kujiamini kwamba tunaweza. Kule awali wakati wote tulikuwa tunahamasishana uchovu tu, sisi nchi hii masikini, hatuna uwezo, bila fulani hatuendi. Tulikuwa tunapeana dhana moja ya ajabu sana. Halafu tunatembea hivi, tunatembea kinyonge, kile ukiwaona sema ndio huyu ndio mkombozi. Hakuna mkombozi, ni sisi wenyewe wa Tanzania. Tunaweza. Bora tumefanya mambo mengi miaka 5 tu, yametoka nje, si yetu. Tuendelee kujiamini na tuhakikishe kuwa tunazidi kufungua fursa na kuzitumia vile vile.